Guys, welcome back to Gulf Online Media. I'm the Ivano TV.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Welcome guys. I'm PMN TV. Yeah. This is Gulf Online Media. So guys, there is this story yenye imetokea saa hii inatingisha mtandao. Hiyo video ilitoka by the way jana, inakimbia kukimbia. So na hiyo video ilikuwa ya msichana mmoja Uganda, alafu pamoja na wanaume wawili walikuwa wa Nigerians. Guys, kama mnajua kama kuna watu wenye wako na roho mbaya ni wana, tukianza na Waarabu, alafu wa Nigeria, alafu tukuje wa Sudani. Those are the top three nini nationalities zenye zinakuanga na roho mbaya. So huyu msichana ilikuwa story ilikuwa hivi. By the way, vijana wawili walikuwa wanafanya kampuni moja and they were dating this lady. Na huyu msichana ni kama hakuwa, tuseme ni kama hakuwa anajua kama wako friends na vijana hawakuwa wanajua kama wote wanadate huyu msichana. Mark this, msichana si Mkenya, ni Muganda na wanaume si wa Kenya, ni wa Nigeria, but both are working in Saudi. Msichana ni Kemboi, msichana ni Kemboi, lakini vijana wanafanya kazi kwa kampuni. So on Friday guys, si mnajua huku hii ni Arab country, wakianzanga weekend huwa wanafanyanga preparations on Thursday jioni, alafu Friday ni weekend yao na Saturday ni weekend, alafu Sunday ni weekday. So hiyo on Friday vijana wako wanaenda kazi, ni kama huwa wanapewa off day, inaitwa off day, ni kama walikuwa wamepewa off day. Now mark this, au vijana wanafanya kazi kwa kampuni moja. So jamaa akaambia rafiki yake, mimi leo nataka kwenda kuona demu wangu. Si obvious mkiwa friends, mkipatana watu wawili wenye mnatoka country moja, mnafanya mahali pamoja, mnaongea lugha moja, huwa mnaelewana, mnaongea, kuna vitu zenyewe mna share. So unaweza kuambia TNC niko na chali hapa. Naweza kuambia Ivano niko na chali hapa, na wewe ukuwe zile za hebu nionyeshe huyo chali yako. So hao machali, huyo chali mmoja mwenye alisema alikuwa aenda kuona girlfriend yake, akamwambia hebu nionyeshe huyo girlfriend yake, mi hata sijui ni shetani ama ni nani. Akamuonyesha girlfriend yake. So kijana kuangalia akasema huyu msichana sinamjua. Na huyu mwingine alikuwa zile za unamjua aje? Ati huyu si ni demu yangu. So wamepatana, tuseme ilikuwa ni kisadifa ama coincidence, wakapatana sasa wote wanadate msichana mmoja. So wakapanga, ni kama walipanga deal, wakasema hatutafanya nini kuliko tu fight sisi hatuna makosa. Mtu mwenye ako na makosa ni nani? Ni demu. Wao wako wanajuana kama walikuwa wanadate msichana mmoja. So mtu mwenye ako na mistake ni dem, sababu anadate majamaa wawili, hakuridhika na mmoja. So wakampangia deal, wakamuita kwa yule friend yake mwenye hakuwa na plani ya kwenda kumeet, wakamuita. Si huyu mwingine akaadjust akasema kesho nitakuwa na shughuli fulani, sitafanya nini, sita make, of which hiyo ilikuwa hiyo Friday, sita make. So si msichana kusikia huyu hata make, acha nifanye nini, na huyu mwingine ameitisha mechi, acha niende kwa huyu. Akaenda akapatana na wao. Ile harusi yenye walimfanyia guys, ile harusi yenye walimfanyia, na kama hujaona hiyo video, tafadhali usitamani kuiangalia. Amechapwa, ametolewa nguo zote, amewekwa chini kwa floor, anatandikwa, anakaa vumbi peke yake. Ametolewa nguo A to Z. Unaona vile mtoto huwa anazaliwa, hivyo ndio huyo msichana amebaki hivyo. Anachapwa akimwagiwa maji. Guys, mwili inakuanga na tissues. Huwa ukichapwa sana, kuna mahali penye huwa hata ukigongwa huwa unafika inafura, alafu damu ina clot huko. So hata mtu akikuchuna huko huwezi sikia. Hii. Uangalie mwili ya huyu msichana vile inakaa. Usitamani kuangalia kama una roho. Kama uko na roho ngumu, kama uko na roho juu, haya basi unaweza iangalia, lakini kama una roho usitamani kuiangalia. Usitamani.
Yeah, so guys, hiyo video tumeweka pale Telegram kwa The Ivano TV.
We,
Endeni muone iko huko, na kwa kweli wamemfanyia unyama sana, na hiyo story imeumiza wa Uganda, imeumiza wa Nigeria. Hakika hata kama amekosea wapi, she didn't deserve all that. Lakini na saa zingine najiulizanga ama ni yani mpaka wamemweka kitu kwa mdomo, eh? Wamemweka kitu kwa mdomo, wamemtoa nguo zote vile wanamchapa. Jamani, where is humanity? Siku hizi tumepelekwa moja kwa moja, imagine mpaka Nigeria, mpaka Uganda, na hata hawaogopi, wanaongea Kiuganda hapo kando na Kinigeria na hawaogopi. Yaani hata sijui niseme nini.
Yeah guys, hii story inauma sana.
My God.
Hata sielewi siku hizi vile wanaume wamekuwa siku hizi, yani wanawake wanachapwa na sijui mbona wao wanaamuanga kurelease hizo videos kwa mitandao. Sasa inajaribu kufikiria by the time ile akili, sababu huwezi niambia kama walipanga kuanza kumchapa tu na kuanza kurekodi immediately. Ni kama walimchapa ikafika mahali mtu akafikiria acha nifanye nini, acha nimrekodi. So najaribu kuimagine by the time walianza kumchapa, sababu ile video mahali penye walianzia kurekodi bado walikuwa washamuumiza na hapo hatujui sababu, hatujui mahali penye walienda wakamalizia, sababu unaweza kupata ni video ilianzia katikati na bado ikaishia katikati, haikuanzia mwanzo ikaishia mwisho, so hatujui hapo ni nini walimalizia kufanyia. Ah, inauma sana, inauma sana. Kama umebahatika umepata mtu mwenye una date hapa nje, wewe kaa na huyu mtu mmoja, achana kukaa playana tu kwa nchi za wenyewe. Na furthermore ni foreign nationalities, si nationality yenu. Mm? Wewe date huyu mmoja mwenye umepatana na yeye, fanya nini, ridhika na yeye. Sahi wanaume wako na roho juu. Guys, kuna video yenye ilitokea tena last time, dem fulani alikuwa anachapwa ati juu sijui ameulizia bwanake kwamba mbona anamcheat. I guess mliona hiyo video, ilikuwa inaumiza pia sana, na msichana amekaa tu hapo anashughulikiwa, anachapwa ile kichapo ingine mbaya. There is another video niliona tena, hiyo naye hata nilijaribu kujiuliza hata kama ni mistake gani hii alikuwa huyu msichana, why did they decide kumfanyia hivyo? Imagine wanaume watano, msichana mmoja, mmoja anamkula kutoka kwa mdomo, mwingine anamkula kutoka nyuma, mwingine akimkula kutoka mbele, alafu wakaamua tena kumuinua mkundu ikaangalia juu tena, wanamuingia kutoka hapo juu, alafu ile shingo imewekwa chini. You can imagine ukiweka shingo chini alafu miguu imeinuliwa juu, mtu anakula kutoka juu. You can imagine pain yenyewe huyo mtu ali undergo. Na watu watano, wanaume wawili wamemshika na watatu wanamkula kutoka kwa mdogo, kutoka kwa mkundu na kutoka kwa pusi. Ah, we it's
Oh God, oh God. We jamani, we hiyo nayo hapana. Acheni niwaambie, hakuna kitu poa kama kukuwa na mtu mmoja, kuwa na mtu mwenye unajua, yani sisi wanawake, unajua tamaa, hakuna kitu mbaya kama tamaa. Yaani unataka kukula huku, unataka kukula kule, but siku yenye utapatikana we mwenyewe maybe utachapwa, utakatakatwa miguu, utakatwa mikono na shida itakuwa yako na familia yako. Imagine sasa mzazi wako akipigiwa simu ati umechapwa kwa ulikuwa una date wanaume wawili, na yeye ulimwambia umeenda kazi juu ya ile shida imekutoa nyumbani, Ukamwachia watoto, watoto wengi wameacha watoto, namba kubwa ni watoto wenye wameacha Kenya, alafu hiyo namba ingine mtoto mmoja na wao wengine sasa, ile namba dogo hawana watoto, but namba kubwa ni watu wenye wako na watoto wengi. Umeachia mzazi wako, umetravel all the way kukuja kufanya usherati kwa nchi za wenyewe. It's kind of sad. Kwa hivyo huu msichana mi kwangu alifanya vibaya, but sasa watu wenye wamefanya vibaya sana ni hao wanaume. Acheni niwaambie, hata mkikosana na mtu it's good to move, utoke uende. Cause acheni niwaambie, unaona huo mtu mwenye unaona ni wa maana, let me tell you guys, kuna mtu mwingine hapo wa maana kuliko huyo. Huyo anakucheat, achana na yeye. Kumwacha anajua sio rahisi, it will take time, but nakwambia ile time sasa utakuwa sasa utamwacha kabisa. Kuna time utakuwa unakumbuka unasema, oh, hata hakuwa wa class yangu.
So usiende kuchapa mtu, hata unaweza mchapa ukamuua. Imagine mtu maybe kama uko Saudi Arabia, you are in Saudi Arabia, umeua mtu, umefungwa Saudi Arabia, familia yako umewaekea shida gani? Ati watu mshinde huku mkitupigia simu, familia yako ikitupigia simu, tafadhalini tusaidieni, mtoto wetu alishikwa. It's sad. Yani unaekelea wazazi mzigo wenye haiko. Si hata mtu akae tu kwao. So guys, for me it's sad too. It's good unaachana na mtu, anaenda zake na wewe unaenda zako. Yeah, love is everywhere.
Yeah, alafu guys,
Yeah, guys. Yeah, guys, na if there is na hakuna kitu chenye huwa kinauma wanaume sana kama kukuliwa demu. Mwanaume kukuliwa demu hata wai heal. Ili hata mwanamke anaweza sahau. Mwanamke bwanaka anaweza enda akatembea huko nje na wasahau wasameane na maisha iendelee na mwanaume akubali kubadilika. Lakini mwanaume kukuliwa demu eti boy amekuliwa demu ya hata wai heal, hata wai heal ile revenge yenye atakufanyia wanaume hawawezi heal.
Yeah.
Huwa wanaweza enda huko nje wakakucheza, lakini huwezi cheza mwanaume. Na guys, nikisema hivyo I don't advocate ku nini cheating kwa relationship. Na kama umeamua kudate hao three nationalities zenye nilitaja, Nigerians, Sudanese pamoja na Waarabu, hao ni watu wenye wako na roho mbaya, roho mbaya. More especially wa Nigeria ndo sana. Wa Nigeria ndo sana, akiamua nikikula binadamu wanakula. Kuna video zenye nimeona nyingi, Nigeria anachinja mtu wanakula, ukiangalia hata mbichi. Nilijiuliza kwani kumbe cannibalism is real. Yeah. Ukiamua kudate Mnigeria, date him or her at your own risk. Ujiheshimu, ujue kama ni huyo Mnigeria kufa na yeye. Na kama utaamua kumwacha wewe muache kabisa na upotelee mbali. Hao watu wako na roho zingine mbaya. Yeah guys, that's what I can tell you.
Yeah, so guys, vile Felsia amesema hiyo video hao wanaume ni watano na hatujui ni mugani anachukua video kwa sababu hawajajionyesha sura, wanaonyeshana tu miguu zao, lakini ukiangalia hiyo video vizuri, wanamulika kwa dem uso, wanamulika vizuri kwa uso, eh? Yaani wanamulika vizuri kwa uso, wanamulika yani kila mahali huyo dem wanahakikisha ameonekana. So swali langu ni mbona wakamleta kwa social media? Ama maybe walimuua wakamtupa ama kulienda aje? Aya, before hata ukiona wakikuwa na hiyo mauchungu, maybe hata walimuingiza machupa, wakamuingiza mavitu huko kwake, wakamfanyia tabia mbaya, alafu wakaona wamumalizie na kichapo. Imagine of all hao wanaume wote wenye wako hapo guys, video tumesema iko pale kwa The Ivano TV Telegram. Ukiangalia hao wanaume wote wenye wako hapo, hakuna mwanaume mmoja angekuwa na utu aseme haki msimumalize, wachaneni na yeye amesikia. Haki, hiyo video imeniumiza roho na nikasema haki, our girls they are not safe in Saudi Arabia, especially the runaways. Haki, kama wewe una date hao watu enyewe Msudan, Mnigeria na Mwarabu, tafadhali be very careful, usikuwe unashare na mtu. Unaona hiyo ni setup. Imagine unasetiwa, imagine imeuma sana. Na maybe hata mwanaume amekasirika juu maybe amekuwa akisave kwako akikupea pesa, eh? All of a sudden to realize that una date pia na best yake, hiyo kitu kweli imeuma. Lakini hata kama imeuma, mimi I'm not siding with hao wanaume wenye wamemshambulia. Yeah.
Na sijaielewa mbona hizi visanga mingi zikifanyika huwa wanaume hawadisclose nini identity zao, hawatoangi sura zao. Hebu jiulize, wakifanyanga hizi vitu hawaonyeshani sura zao, sura zenye wanaonyeshananga ni hizi za watu wenye wanafanyia hizo vituko. Sijuangi ni kwa nini. We,
Yeah, cause hawataki wajulikane. Wanafanyanga hivyo cause hawataki wajulikane, cause wanajua wakijulikana Watashikwa. So wanakuanga wanajificha. Hawa ni watu wenye hata wanapiganga mtu wanamuua. Na by the way, wasichana tujiheshimu. It's good tujiheshimu cause acheni niwaambie, unaona huku nje kuna watu wenye wako na roho mbaya. Kuna mtu mwenye huwezi cheat, ukimcheat tu hivi akikujua, yani anakufanyia kitu mbaya. Na instead ujipelekee shida, maybe uvunjwe mkono, mguu. Acha kudate watu wengi, kaa na mtu mmoja tu, furahia na yeye. Alafu kwanza ni uko Arabuni. So jaribu tu dry spell yako uende udate Kenya. So for me it's sad, it's a very very sad story. We,
Yeah, so guys, acheni tumalizie hapo.
yani inastua.
Acheni tumalizie hapo na comment at the comment section, guys. Don't forget to subscribe to TNC Kenya TV. Don't forget to subscribe to PMN TV1. Please show them some love. At least tuendelee na kupanua hii Gulf Online Media. Yeah, so guys, bye bye for now.
Bye guys.
Love you. Bye bye.